Ukitazama mabao ambayo Che Malone anayagharimu Simba, wala sio wakati Simba ikiwa inashambuliwa, ni Simba ikiwa ina umiliki wa mpira.
Yaani anapokuwa kwenye umiliki wa mpira.
Ile build up. Build up kwamba pasi kutoka kwa golikipa au pasi kutoka kwa fullback au pasi kutoka kwa kiungo, namrudishia Che Malone, tupasiane. Ndio pale sasa Che Malone anapozidisha hali ya kujiamini ndio inakuwa shida kwa upande wake.
Ah, kwa kumbe shida ya Che Malone ni kujiamini. Ah, okay.
So kwamba eti Simba inakuwa inashambuliwa afu baada ya kushambuliwa sasa ndo Che Malone anapokonya mpira afu anamrudishia golikipa. Hamna, haipo hivyo.
Kwa sasa hapo, kwa
Yaani pale Simba anapokuwa na mpira wanaanza build up kutoka kwa golikipa, eneo lao la chini kabisa. Ndio pale Che Malone anapofanya makosa dhidi ya Faxen, dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Al Tripoli, dhidi ya Bravos. Ni kutoka kwao wenyewe wakiwa na mpira wakimpasia Che Malone. Che Malone anakosa option ya kupasia mbele, anaamua kurudi kwa golikipa, back pass ndio inaenda kumgharimu, wala sio kwamba eti Simba wanakuwa wanashambuliwa. Simba wakiwa wanashambuliwa, Che Malone ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu ni mtaalamu wa 1v1, ni mchezaji ambaye kwenye kukimbizana
Sasa hapo kwenye terminology hapo ndo tunanichanganya hapo. 1v1 kwamba unamaanisha
mmoja dhidi ya mmoja, sio anashambuliwa, labda wakikutana na mshambuliaji, si ndio?
Ah, na uwezo wa kumkabili mtu.
Kumkabili, si ndivyo? Che Malone ni ngumu sana eti mkimbizane hivi. Tackling yuko vizuri, nguvu, jinsi ambavyo anakimbia, jinsi ambavyo anaweza kupambana, ni yuko vizuri. Shida tu overconfidence ambayo anaionyesha kipindi ambacho ana umiliki wa mpira. Hiyo ndo shida ya Che Malone, wala sio kwamba eti Simba ikiwa inashambuliwa basi Che Malone yeye akicha upokonya tu tunampasia nani? Kamara. Baada ya kumpasia Kamara chuma, hapana. Ni overconfidence ambayo anaionyesha Che Malone na pasi ambazo anazozipiga nyingi anajaribu kurudisha kwa golikipa kwa sababu anakosa namna nyingine ya ziada ya kumpasia mchezaji ambaye anakuwa yuko mbele yake.
Okay.
Kwa akili yake inamtuma turudi kwa golikipa. Ndio changamoto ya Che Malone, wala sio nyingine.
Mambo yanakuwa vibaya.